53 alafu ama inazidi kuwa shiga. Na vile vile iwapo unatamani sana kuhakikisha kwamba unakuja kuweza kutembea hapa ndani ya Akaliba Radio, uweze kuona namna vipi tunaandaa vipindi vya kwetu na vile vile namna vipi tunazidi kujituma. Make sure kwamba unatutembelea ukiwa na shilingi 200 ya kwako, iwapo wewe ni mtu mzima, na iwapo wewe ni mtoto, weza kutembea na shilingi 100. Tunakumbuka CBC imekuja kulea na kuenzi vipaji. Hata ukitembea kwenye mtandao utawapata watoto wengi sana wana trend kule wakiwa wanaweza kutangaza, na kila ambacho nakijua ni kwamba hata hawajaweza kupata fursa ya kuweza kutembea kwenye radio station. Ndiposa sisi tunakuletea radio station ya kwetu Akaliba ambaye anakutangazia kutoka mji mkuu wa Kiminini na kukujuza kwamba make sure kwamba unafanya hii, unatembea hapa tu, unaweza kuja kusemezana na sisi na vile vile utakuwa unapata nafasi moja adimu ya kuhakikisha kwamba tu unatuma salamu ukiwa hewani. Wacha tu nizame nikibukia, nitakuwa naibuka tukiwa katika awamu ya ngapi? Awamu itakuwa ni awamu ya tatu, alafu tutakuwa tunafunga funga tukimkaribisha Ngojei ambaye vile vile atakuwa anamkaribisha Papa Collins, jamaa mwenye kilo za kwake tu. Jana nilisikia akiwadanganya ati ni kama mtu kadogo. Hapana, kujeni hapa muone in person. Ile wakati mtakuwa mnatembea tembea hapa ndani ya Akaliba Radio, mtakuja kugundua kumbe huyu jamaa si kama mtu kadogo venye alikuwa anasema jana. Sijui anafinyangaje kamera na muonyesha kwa kijana mdogo. Huyu jamaa ni mtu mzito mwenye kilo zake 700 ngapi? Mwenye kilo zake 750. Kapata kitu kitamu kutoka kwake Jabidii akiwa ameweza kuimba tu na mama yake. Sikia!
Anahero Yesu nikech orito ngimana, anahero Yesu nikech
Wapi makofi yangu tena wewe?
ngimana, singo rito.
Wacha nizama, alafu nitakuwa naibukia lisala ngapi? Itakuwa naikibukia ni lisala tatu kuanzia mida saa 9 hadi saa 10. Kiti kikiwa kitamu
Koda onge gima luoro ma
kama kawaida tuna kipulo. Sikia.